Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi kama nilivyokuambia kwamba nimejaribu kupitapita huku kwa Mange Kimambi leo niweze kuona vitu gani ambavyo siku mbili tatu hivi kaweza kuviandika. Na hapa bwana Mange Kimambi bwana ameposti. Hii ni issue ya Harmonize pamoja na Kajala Masanja. Kama ambavyo tunajua ni kwamba kuna mengi ambayo yanazungumziwa kuhusiana na Harmonize lakini watu wengi wanasema Harmonize karudiana na Kajala Masanja, na tuliona Mwijaku ndo mtu ambaye alikuwa anazungumza sana kuhusiana na hii issue akidai kwamba Harmonize pamoja na Kajala Masanja wamerudiana, na akawa anasema asante sana shemeji kwa kuchukua maamuzi hayo mazuri ya kujali kitu gani ambacho moyo wako unakitaka. Lakini pia akadai kwamba Kajala Masanja amemwambia Harmonize asafishe nyumba, atoe furniture zote ambazo alikuwa anazitumia Posh Queen. Kajala Masanja kutokana kwa mujibu wa Mwijaku anadai Kajala Masanja anataka furniture mpya, hataki zile ambazo alikuwa anazitumia Posh Queen, kuanzia viti, kitanda, mashuka na kila kitu yote Harmonize atoe mle ndani, aweke kila kitu kipya, ndo Kajala Masanja arudi pale kwa Harmonize. Na Harmonize amekubali, ambapo Mwijaku anasema kwamba ni zaidi ya milioni 60 ambayo inatakiwa Harmonize aitoe ili kubadilisha furniture zote za ndani ya nyumba yake. Sasa Mange Kimambi bwana yeye pia ametia neno kuhusiana na issue hiyo ya Kajala Masanja pamoja na Harmonize kurudiana, ambako ameposti hapa ni picha ya Harmonize pamoja na Kajala na kusema kwamba Harmonize na Kajala wamechafua hali ya hewa, wamechafua hali ya hewa mpaka wamechafua tena. Anasema kwamba njoni muone ndugu zangu bandugu. Alafu sasa cha ajabu ni kwamba Mange Kimambi akafungia comment kwenye hii post kwa sababu alijua kuna watu lazima watazungumza, kuna watu lazima wataongea. Sasa watu bwana, uwezi ukaziba mdomo, wamekuja na kuanza kuzungumza kwenye posti zingine. Kitu gani ambacho Mange Kimambi kaweza kukisema kuhusiana na Harmonize pamoja na Kajala Masanja, ambako kama huyu hapa anasema kwamba tunakuamini sana dada wa taifa, ila Harmonize anajifanya anakataa. So huyu hapa yeye ameweza kucomment. Hii ni kwenye posti ya issue ya Roma Mkatoliki. Mange Kimambi aliposema Roma hajaoa. Sasa huyu hapa anasema kwamba Mange Kimambi tunakuamini sana japo Harmonize anadai Harmonize anakataa kwamba hajarudiana na Kajala Masanja. It means kwamba kuna kitu huko ambacho Mange Kimambi ameweza kukiandika kwenye app yake kuhusiana na Kajala pamoja na Harmonize kwamba wamerudiana, japo ndo hivyo Harmonize anakanusha. Huyu akasema kwamba Harmonize ni kahaba tu kama makahaba wengine, anaona aibu na lile libibi lake, akaweka emoji za kucheka. So huyu hapa anasema kwamba Harmonize anakana kwa sababu ni anaona aibu kuweka wazi kwamba amerudiana na Kajala Masanja. Huyu akasema kwamba mbona ni kama umeandika ukiwa na maumivu sana, nani kakuumiza wewe? Huyu aliyeandika kwamba Harmonize kahaba tu kama makahaba wengine, anaona aibu na lile libibi lake. Of course huyu ameandika kwa hasira kweli kweli. Huyu akaja akajibu kwa kusema kwamba ndugu, usiwe unakalili, sikukutuma uwe maskini, wacha makasiriko, umaskini ndio unaokutesa hapo ulipo, acha kujitoa fyuzi. Yakasema kwamba umaskini umetokea wapi tena jamani? Do you know me? Unafikiri mimi naishi maisha ya mateso, stress za vikoba kama wewe? I can afford to feed you and your family, idiot. Mimi achana na mimi kabisa, na achana na Harmonize, nenda kadili na maskini wenzako. Yakasema pia kwamba who are you idiot? Anasema stop that mentality.
You are just like any human being. Eti maskini. Rudia tena. Na huyu akaja akasema kwamba ndio unaongea kwa huzuni, ndio unaongea kwa huzuni hivyo. Huyu akasema pia kwamba unaenda kwenye comment tu. Hebu nipunguzie hiyo weight gain kwanza. Nichukue na mimi. Huyu akasema kwamba njoo uchukue baby. By the way, hapa wameanza kujitukana lakini mwisho wa siku akapatana. Ni huyu tu aliyesema kwamba Harmonize ni kahaba kama makahaba wengine, anaona aibu na leli bibi lake. So kuna shabiki hapa akaja akamwambia kwamba mbona unaonekana kama unaandika kwa maumivu sana. Baada ya kuambiwa hivyo akachukia. Akasema mimi nadhani ni maskini kama ulivyo maskini wewe. Sasa huyu hapa naye akasema kwamba maskini umetokea wapi tena? Do you know me? Nafikiri mimi ninaishi maisha mateso na stress za vikoba kama wewe. Kila mmoja hapa anamvimbia mwenzake. Hawafahamiani. Kwa hiyo mtu hata kama ni maskini kweli anagoma tu. Kwani shingapi? Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba ila Harmonize na Kajala Masanja wamejua kucheza na akili zetu aisee. Sio kwa ile video sitaki nataka. So kuna video huko inavyoonekana ni kwamba Kajala, Mange Kimambi pia kaweza kuiposti ya Harmonize pamoja na Kajala. Ambako ni video wanadai ni ya staki nataka. How? Kivipi? Mimi sijui, nenda kwa Mange Kimambi app. Kwa sababu kwamba kwenye post yao dada kafungia comment ili tusijadili. Kwa sababu kwamba sio kwa staki nataka ila ise, ila Harmonize. Kwa sababu kwamba shoga naomba basi na mimi app ilinishinda kufungua. Kwa sababu kwamba njoo nikupe na ile connection ya Chege. Yeye akaja akasema na mimi nataka. Kwa sababu kwamba jamani wewe nitumie basi. Kwa sababu kwamba na mimi nataka ya Kajala. Kwa sababu kwamba nimekutest DM. Kwa sababu kwamba jamani na mimi niione basi. Nitumie na mimi. Kwa sababu kwamba na mimi naomba shogangu. Kwa sababu kwamba amefanyaje tena? Kwa sababu kwamba nitumie na mimi. Shoga usininyime, nitumie tafadhali.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.